Habari jamani, ningependa nishare na nyinyi kitu kimenitokea mimi asubuhi ya leo. Ni hivi, kuna mkaka alinipigia simu, akajitambulisha kwamba anaitwa Boniface na anapiga simu kutokea Tigo. Na akanijulisha kwamba kuna mtu ametuma pesa kwenye simu yangu kimakosa. Hivyo hiyo pesa angeomba ifanyaje irudishwe kwa huyo mtu. Sasa ikawa hivi, akaniuliza umepokea message yoyote ya pesa? Nikamwambia hapana, sijapokea message, na mimi hela ingeingia ningeiona, cause nimetoka kumtumia mtu pesa sasa hivi. Unaona? Na akaniuliza na kwenye Tigo account yako ya Tigo Pesa kuna shilingi ngapi? Unaona? Nikamwambia sina uhakika kamili wa pesa iliyokuwepo, ila najua tu kuna pesa nyingi. Nilisema hivyo sababu kuna mtu asubuhi aliniambia kwamba amenitumia pesa kwenye line yangu ya Tigo. Kwa hiyo nilikuwa sijajua huyo mtu ametuma kiasi gani cha pesa. Ndio maana hata huyo alivyoniuliza nikamwambia sijui ni kiasi gani, ila najua ni kuna kiasi cha kutosha tu. Basi baada hapo akasema basi nitakupigia baada kama dakika 2 hivi ili nijue kama hiyo message imeingia kwako au la. Mimi nikasema sawa. Nimekaa mimi hapa dakika 2 dakika 3 hivi, yani sio dakika 2, kama sekunde 30 hivi. Nani ikaingia, message ikaingia. Message ikaingia. Message ilivyoingia sasa nikakuta kweli ni, yani nilivyoisoma haraka haraka. Nikaona pale Tigo Pesa imetumwa kwako 25,000, jina Vumilia Masanja, jina na huyo mtu sasa ambaye huyo kaka alisema kwamba ndo amekosea kunitumia mimi pesa, anaitwa Vumilia Masanja. Basi mimi nilivyoona ile message sasa nikawa nataka nipige namba 100 wa Tigo. Sasa alisema anatokea Tigo. Ingawa ile namba yule kaka ipo, lakini mimi tu roho yangu ikawa nataka nipige namba 100. Kabla sijapiga namba 100 yule kaka kati yale amefanyaje? Amenipigia. Unaona? Anauliza kama nimefanyaje, nimepata hiyo hela. Naona sasa mimi nikamwambia nimeona message imeingia hapa. Naona akaniambia basi naomba urudishe hiyo hela, utaturudishia, yani ututumie sisi 23,000, ile 2,000 ikatwe, usije ukakatwa wewe kwenye akaunti yako. Naona nikamwambia sawa, hamna shida. Basi mimi nikatuma ile hela. Kutuma ile hela, message sasa ile ya Tigo Pesa inarudi kwangu ya kusema kwamba umetuma pesa kwa mtu fulani fulani. Nakuta salio langu la pesa ambalo nilikuwa nategemea kulikuta hamna. Nikuta imebaki shilingi 1,200 na something. Naona? Nikapata na wasiwasi. Nikapiga ile namba ule kaka kwanza. Naona? Nikapiga, nikatumia line yangu ya Voda, sikupiga kwa line yangu ya Tigo, haikupokelewa. Nilivyoona haijapokelewa nikasema kwanza niwapigie Tigo. Yule kaka sikasema anatoka Tigo. Nikapiga Tigo. Kupiga Tigo nikaongea na huyo mdada, akasema dada umetapeliwa, ila tunachoweza kusaidia, ngoja tuangalie hiyo pesa kama haijafanyaje, kama ipo bado kwenye akaunti ya huyo mtu tuiblock ili tuweze kukurudishia. Nikasema sawa. Kaangalia, amekuta hela ishatolewa. Nikauliza kama anaweza kunipa msaada mwingine wowote, wamesema hapana. Wao ambao wanachoweza kufanya ni yani ambacho wanaweza kufanya kumsaidia mtu ni kuangalia, je, ile pesa iliyokosewa kutumwa, unaona, ipo kwenye akaunti, kama ipo wanaiblock wanakurudishia wewe, ila zaidi ya hapo hawana msaada mwingine wowote. Ndo aliniambia hivyo na basi akaniambia dada, bye, kwa heri. Ni basi tukawa tumeishia hivyo. Kwa jamani, tuweni makini na watu. Huyo mkaka ajitambulisha anaitwa Boniface, jina la hiyo namba nyingine ana forward message ya Tigo Pesa. Sasa mtu usipokuwa makini kama mimi ni ambaye nilifungua haraka haraka tu ile message, unajua kabisa unaweza ukahisi hii ni ya Tigo Pesa, ila ni wana forward. Na mbaya zaidi, swali lingine la trick wanalokuuliza, anakuuliza kwenye Tigo account yako ya Tigo Pesa kuna shilingi ngapi?
Ukisema tu hivyo basi umekwisha. Kwa hiyo jamani, tuweni makini ili vitu kama hivi visitukosti yani. Yaani mi nilikuwa nishachanganyikiwa sababu kuna pesa nyingine ambayo ilikuwa kubwa, nilijua ndio imechukuliwa hiyo. Yaani sasa hivi sijui ningekuwa naongea nini.